Leo tuko na meneja wa Bite Gang. Inakuwaje kubwa?
Bana poa rafiki.
Shwari.
Shwari kabisa.
Maisha yanaendaje mzee wangu?
Mungu anasaidia, harakati zina kama hivi tumeanza mwaka vizuri.
Naona mwaka umeanza vizuri na umeanza kupata deals mbalimbali kuwa ambassador wa Bmax.
Yes. Kabisa.
Hii kwako wewe inakupa nini kwenye maisha yako toka umeanza labda? Ushawahi kupata ubalozi before?
Sijawahi kuwa balozi kikweli wa kampuni yoyote. Yaani kama kusaini mkataba serious sio hivi na hivi sijawahi. Lakini tumeshawahi kuwa unasimamia hiki, fanya hiki na vitu vingine na vitu vingine. Lakini kwa jambo hili kwanza kwangu limekuwa ni kubwa sana kwa sababu sio kila mtu anaweza kupewa ubalozi. Ingekuwa ni kila mtu basi angepewa yoyote tu ambaye inawezekana. Sisi tuko Wasafi muda, unajua ni mashabiki na ambao tumefika nafasi na umo umo katika wale waliopewa na sisi tumo, lakini kwa nini sikupewa labda kuwa influence wa Wasafi.com? Labda sikudeserve na wala sio riski au muda au sikupaswa na vitu vingine. Kwa hiyo ukiwa naelewa vile huwezi kumind wala huwezi kujidisappoint. Lazima unakwambia Mungu okay fine, japokuwa na mimi nahitaji kama vile. So unatulia unapambana sehemu nyingine. Ndio maana tunapambana zile extra way na nini na nini kuhakikisha mambo yetu yanafika.
Na ndio ilikuwa swali langu kwa wewe umekaa pale Wasafi muda mrefu sana mzee wangu. Lakini ubalozi umekuja kupewa watu wa pembeni ambao sisi hatukutarajia. Mimi kwa maono yangu nilitamani labda kukuona pale kubwa na umepata ubalozi. Hii ilikuwaje mpaka ukakosa ubalozi? Au sasa hivi umeanza kuwa mbali kidogo na Wasafi?
Si amna no. Siwezi kuwa mbali. Wasafi ni chama la wana, Wasafi ni chama letu, Wasafi ni dampo, ni jalala fulani la wahangaikaji. Tunatupwa pale, Simba anajua na balance vipi. Lakini nafikiri mimi naamini sana kwenye muda. Swala la muda, lakini pia huwa namuombaga Mungu, napenda wajitokeze madaimondi wengine. Yule jamaa tunampa mzigo mkubwa sana. Kama hivi Bmax na wao kwangu naona kama Diamond Platnumz. Umeelewa eh? Wajitokeze madiamond wengine ambao wanaweza kumwamini mtu kwa kumwangalia tu. Au wanaamini kwa kufanya hiki. Simba anatoa mizizi inaenda katupa hizo brand za Instagram ujue. Ukitoka hapo enda kuigiza, mtu wa kwanza kuniconnect achana Kigoma, mtu wa kwanza kuniconnect hapa ni kazi kubwa yeye. Kwa mwisho wa siku naona okay fine. Kwa njia hapa nilipofikia sio pabaya. Lakini pia siwezi kufanya kazi na Lavava kuwa Bite Gang pasipokuwa na mpitisho wa Simba. Umeelewa vizuri? Simba akikukataa kwenye crew ya mtu yote unatoka. Lakini nategemea pia, lakini ina maana anaweza asikukataa lakini asikuonesha amekubali, lakini akaridhia aloajiri kwenye Bite Gang au msanii wake yeyote amemwajiri nani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema ni swala la Wasafi Bet ni mimi nilianza kuahidiwa toka Diamond Karanga. For the first time nazungumza na Simba DM, naambia da boss ajira hamna hapa, ananiambia subiri kuna issues zinakuja, kuna endorsement zinakuja utaua. Subiri kuna Diamond Karanga utaua. Lakini ikapita, akapewa kwa mtu na mtu na nani nikaenda, lakini ikapita. Kwa hiyo mimi naamini kwenye swala muda tu. Lakini pia na mimi takiwa ni hapa tu wenyewe tulipofika ni pakubwa, tupambane pia na sisi tuwe madiamond na sisi tuje tusaidie kizazi chake. Hivyo ndo mambo ya Mwenyezi Mungu aliomba tuna tunatakiwa tuendelee kumsupport kwa sababu yeye kashafika juu na anaiwakilisha nchi sasa hivi. Sio kama mimi nawakilisha familia yangu. Hapa Bmax mimi nawakilisha familia yangu na wanangu, lakini yeye anawakilisha nchi. So tunatakiwa nguvu zote tumpe yeye yule kama Taifa Stars, na ni zaidi ya Taifa Stars. Ni zaidi ya
Nakufahamu bwana wewe kubwa kama mwigizaji, una mambo mengi sana ndugu yangu. Huku napo kuna umeneja, una maintain vipi huo muda kumanage msanii kama Lava Lava? Huku upo tena unahitajika location ukashoot labda.
unajua Lavava manager yake mkuu ni Ricardo Momo. Mimi ni msaidizi wa Ricardo. Ricardo ananipaga sana hiyo mikoba kama nendeni Mwanza mkaue, akisha stage kali, akisha hiki, fanya hiki na hiki. Hawa hela anatakiwa amalizie saa fulani, asipande stage bila hiki na hiki na hiki, contract.
Lakini Ricardo ameonekana kama yuko nyuma sana, wewe ndio tunakuona mara nyingi unakuwa mbele na Lava Lava.
Ndio maana kuwa assistant. Na Ricardo kumbuke yuko na kipindi ana kazi nyingi. Ni kama unavyomuona Makame ndo meneja wa Rayvanny. Lakini wako walikuwepo kina Robi, sasa hivi nafikiri Robi sio hayupo pale Next Level, lakini wapo wengine wanapambana na kwa hiyo wale wanabaki kuwa machef. Ndio maana ukamwona Salamu nani amini ya Fela ni manager, lakini usimuone kwenye show zingine. Kwa hiyo inawezekana
Tumekuona hapa katikati kwenye series mbili tatu. Umeonekana mzee. Lakini pia ndo labda naweza kusema ndo mwanga watu wamekuona, ndo mwanga umeanza kuja mpaka umeanza kupata ubalozi na nini.
kabisa ule muda ninapozungumzia muda, kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Mimi kuanzia mwezi wa 9 wa 8 mwaka jana mpaka mwezi wa 12 mwaka jana mpaka mwezi wa kwanza, hali yangu ilikuwa ni ngumu sana, najua Mungu.
Kwa jana ilikuwa mbaya sana.
Mimi nilihama hadi napokaa nalipa zaidi ya 300,000 kwa mwezi na nusu. Sasa hivi nakaa nimerudi kwenye chumba kimoja cha 70,000. Unaweza ukaamini?
Kweli ilikuwa mbaya. Sasa unaona wapi?
Hali ilikuwa mbaya.
Mwanzo nilikuwa nakatabata njia kwenda Bonyokwa huko. Lakini nikarudi, nimerudi nikapambana chumba cha 70,000, lakini sasa hivi nafikiri tena Mungu atakuwa amesaidia. Lakini tuendelee pia kusaidiana vile vile. Mimi naliaga na watu wajitokeze tu watusaidie. Mimi future yangu ni kwenye swala Bongo Movie bro. Mimi na idea nyingi sana na hapa yenyewe nakwambia ndani nilikuwa na mpango wa kutengeneza demo ya Ramadhani nipeleke aiza Wasafi TV au nipeleke Star Times au TV yoyote. Na ninayo idea nikawa nakosa hela ya kushoot. Na kwa target ya Ramadhani takiwa mpaka huu mwezi wa pili, mpaka leo tarehe 15 ndo nimepeleka ile demo ipitishwe ili Ramadhani mwezi wa 3, yani bonge moja la kazi. Tunakosa wawekezaji.
Sasa wewe kubwa unakaa na ma director mara nyingi sana, huwa unakaa na watu ambao wanaandaa vipindi, watu ambao wanaandaa series. Wewe pia umesema na huo uwezo wa kuandaa kitu na idea nyingi. Sasa inashindikana vipi hapo wewe kuandaa kitu chako na kikaenda, kwa sababu pia una backup kubwa sana nyuma yako?
Sasa uandai kwa mdomo, na mtu kama producer anataka nguvu. Sababu unakuta project yangu mimi demo pilot moja na cost zaidi ya milioni 4. Alafu maisha ya Kitanzania unajua. Na tena kwenye swala movie sasa hivi nakwambia, unauza wapi? Hamna bwana, isipopita. Wewe usifuata msheshi la vita baba nipe milioni 4 nikafanye demo, mtulia kwanza. Maliza kwanza vitu fulani. Tapita kweli? Tapita, ngoja. Kwa lazima sasa wewe muoneshe kwamba sasa imepita sasa. Basi fanya nyingine. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima sisi tupambane nje ya migongo yao, lakini tunahitaji pia mabosi ambao wanatakiwa kuamini kwenye hichi. Mtu kama Lavava ni mpambanaji, hajakuwa bosi kusema kwamba uanze kumlalia akupe milioni 4, milioni 5 fanya hiki, sio kweli. Kuna mabosi, wasanii mabosi kina Diamond, ndio wasanii mabosi. Kina Rayvanny, Lavava naye kidogo anakaribia, lakini ndo bado bado. Kina Mbosso wanakaribia bado bado. Kwa tunahitaji kuna watu wawekezaji. Sisi tunahitaji muwekezaji. Tuna sign contract, tunaenda tunatafuta kama tunataka lebo ya Bongo Movie Tanzania, na inawezekana. Akitokeza mtu anasema namshika kijana huyu na huyu na huyu, mimi nawapa mitaji nawapa na nguvu. Kwa mfano unajua na David Malisa, manager marketing wa Star Times. Wasafi pale Jamal. Ukienda sijui huku nini Azam wapo. DStv tunapata nafasi, unaweza kukutana na mtu kafanya vitu kama hivi. Uko Swahili Flix hapa jana ninapokuambia nina mazungumzo na Swahili Flix DM. Wananiambia nipeleke kazi. Sio ni producer, leta kazi sasa hivi. Sababu na ndo kipindi ambacho naonekana sina hela ya kufanya. Wewe unafanyaje? Swahili Flix ninavyokuambia hapa DM naweza kuonyesha hata DM zao nakwambia.
Tuoneshe basi.
Unaona mimi na afu wananiambia mwanangu mbona uko serious sasa tunazungumza kazi afu leta kazi.
Watu kama waamini hivi. Bwana,
Habari Idrisa, unaweza kututajia baadhi ya kazi zako? Unaweza kufika ofisini na kazi zako? Nikamwambia nashukuru sana kwa nafasi. Okay, utatuambia siku. Nikakaa kimya, sina hela hapo. Kuna bosi wangu anaongea naye, nisaidie ni shoot movie 10. Sababu movie 10 kwa bajeti ya milioni 2 2, ujue ni milioni 20 ujue. Au ukifanya single movie za milioni kwa mfano sasa milioni moja moja na nusu kwa bajeti ya movie 10 au 5, ndio huko huko inaenda. Kozi na hela hiyo. Baadaye nikaja akanambia hello, are you serious that you are needed to do? Yani unataka tufanye nini business alafu una delay.
alikuwa kimya kitu.
Wakanona kimya, una delay. Nikamwambia ndugu zangu, samahani sana tena sana. Ukweli ni kwamba natakiwa kushuti kazi zaidi ya 5, lakini bosi mwekezaji ameingia mitini, apokee simu, aamini. Ananiambia pole sana, kwa hiyo inakuwaje? Nikamwambia ila soon mwisho wa mwezi huu na force nitetee nilete kazi. Wakanambia that why ndio maana nikakwambia uje ofisini cause nilishaongea na boss. Wao wananiambia tumeshaongea na boss, huwezi jua, njoo kwanza.
Nenda kwanza, inawezekana wenyewe akamaliza kila kitu.
Of course na ndio ingekuwa furaha yangu, lakini ningeshoot mikazi sababu nina kazi Kigoma, mimi nina kazi nyingi sana, na kazi inaitwa Mvuvi. Bro, na shoot catchers tu.
Hiyo step kubwa lakini kubwa.
Step kubwa brother, lakini ukimwambia mtu haelewi.
Unaweza kutafuta wenyewe ujue.
Of course mimi nishatachitigi zamani na jamaa mmoja alikuwaga pale. Baadaye ikawa rahisi hata nikiwatumia message DM wanaona sababu wamenifollow pia. Kwa nao ni rahisi pia kufanya kazi na mimi. Yes.
Bana, lakini turudi kwenye assistant manager sasa. Unamsimamia Lavalava. Lakini kumekuwa kuna comment nyingi sana za watu, mashabiki pia wanasema mbona kama Lavalava design kama yupo lebo kubwa alafu kama ana delay fulani hivi.
Sasa naomba nikwambie ukweli. Hiyo 2021 kuanzia ule mwezi wa 7 au wa 8 mpaka saa hizi ninavyokuambia mimi na wewe, alofanya kazi kubwa na nzuri Wasafi ni Lavava. Nafikiri amekufungia mwaka na amekufungulia mwaka vizuri. Niko single. Unaelewa vizuri? Niko single, inatosha, akinipenda mama inatosha, na katoa ngari ngari. Nafikiri ndo kazi imefumua kazi kuliko kazi yoyote Tanzania. Nafikiri ni swala tu la watu wanapeana nafasi, au sio? Vile vile alivyokuwa Mbosso kipindi hajatoka Zuchu ilikuwa ni top, lakini akitoka Zuchu vile vile watu wanapeana nafasi. Mbosso anaweza kaanza ngoja anza Zuchu atoe nyimbo na unaona wote wanamshirikisha, yani wanaishi family.
Hakuna namba 1 wala namba 2 namba 3 pale bro. Wanazungumza wa Tanzania. Kwa hiyo yani the same, yani ni kwamba wewe ndo unapambana vipi na nini na vitu vingine.
Wote wako sawa kumbe.
Na management zako na nini na nini na vitu kama hivyo. Alafu jua Lavava wa bei sana. Unaweza kumuona pia umuone kwenye show wa bei sana.
Lavalava anapiga show ya show chini ya shilingi ngapi?
Mimi sio muongea sana mambo ya Wasafi wala Lavava, lakini bro Lavava amepiga hela nyingi. Yani kwa mfano Full Moon Party, yani hasa Full Moon Party wanampa milioni 50.
Kweli?
Na ndege ya watu watano, hoteli yao mule mule ambapo per day mule hoteli unalipa zaidi ya milioni kama na 500,000, yani kile apartment chao. Sasa brother, we show milioni 50 babangu.
Ni mpunga mrefu kaka.
Sasa ndio maana nakwambia kuna vitu vingine mtu hawezi kuongea, lakini ndio the same mule mule kina Mbosso kina Zuchu. Sitegemea unapata na milioni yako 7 si 10 utampata mtu pale mtoi. Lakini jaribu kuzungumza na watu vizuri, usiache kujaribu, sababu kila mtu ana riski yake. Sasa kama mimi ni producer, ni mwandaji wa show mdogo, nikapiga simu au mkubwa bado tunafanyaje? Pia waga wana favor pale. Wasafi ujue na kama wana favor za watu wao wanaandaa show, yani kwamba bana huyu anaandaaga ni bana Albabu sasa fanya hiki na hiki, hivyo vitu kama hivyo. Sio mzungumzaji sana, lakini naona na hisi na hivi vitu kama hivyo.
Bwana kubwa tumeongea sana bana. Hebu malizana na mashabiki zako sasa hivi wanakuangalia.
Mimi mashabiki nafikiri cha kuambia ni kwamba wanisubiri kwenye kazi mpya zinakuja Azam, DStv, maproducer ambao tunawaomba kila siku. Johari ana kazi yake inaitwa Maji ya Shingo, nafikiri itatoka so muda. Yuko pale Azam, niko humo pia nimesema kama usalama humo kidogo. Mimi napenda Bongo Movie na nilikuwa na nachomomba kwanza Mungu sasa hivi na watu waniombee. Niko naongea, niko nawasiliana na brother yetu mmoja wa Kenya. Ni producer mkubwa of course. Yuko pale Kenya. Niko nazungumza naye, naambia brother, nipatie nafasi. Mimi naweza kuigiza na nini. Lakini pia nazungumza na producer wa Pete. Mimi siogopai kumDM mtu kumuomba nafasi bro. Mimi hadi alotengeneza binti nimemDM. Bazo mama ikitokea kazi nyingine nipo. Lamata kiasi kuna msumbua. Lamata ananiambia kubwa ulicheza kapuni lakini sio lazima uwe kwenye hii jua kali, lakini kazi zingine lazima uwemo. Tunabadilisha badilisha. Ndio maana Kajala hayumo na alikuwepo kule, Odama hayumo na kule alikuwepo. Kwa hiyo tunaangaa tu vitu kama hivyo. Nikamwambia okay. NimemDM mpaka Yasini ya Mfakombolela. Sasa mimi producer wote mimi nataka wanipe kazi. Yani maisha, na nawaomba sana.
Maisha endelee.
Kwa naomba Watanzania nisubiri kwenye kazi nyingi. Mimi lengo langu ni kutimiza ndoto yangu. Mimi shida yangu nije kuwa nafasi wa mtu wa kwanza kuinua vijana wenzangu kwenye swala tena sana la entertainment.
Umetisha sana.
Shukrani sana.
Time.